بسم Allah الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439, katika darsa risala fawaid mustanbata min qissati Luqman al-Hakim الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه Allah تعالى. Tulifikia الفائدة الخامسة والعشرون. Faida hii na zinazofuata ambazo pengine leo biidhnillahi taala tazigusia zafungamana na aya ya 15 katika surat Luqman. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, na pindi wazazi wako wakikushikilia kunishirikisha na ambayo huna elimu nayo, basi usiwatii, basi usiwatii. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, lakini kaa nao kwa wema duniani, kaa nao kwa wema duniani. Wattabi' sabila man anaba ilayya, nawe ishike njia ya anayeelekea kwangu. Thumma ilayya marji'ukum faunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kisha marejeo yenu ni kwangu mimi, na mimi nitakuambieni mliokuwa mkiyatenda. Qala Sheikh Abdul Razzaq Al-Abbad حفظه Allah تعالى: الفائدة 25، طريقة التعامل مع الأب أو الأم إن كانا مشركين أو فاسقين. Na hii ni faida muhimu sana, njia ya kuamiliana na baba au mama ikiwa ni washirikina au ni mafasiq waovu, kama fi qawlihi ta'ala: wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, na pindi wakikushikilia kunishirikisha na ambayo huna ilmu nayo, basi usiwatii. Wasahibhuma fi dunya ma'rufa, lakini kaa nao kwa wema duniani. Fala yuta'u al-abu wala tuta'u al-ummu in talaba min waladihima an yushrika billahi au an yaf'ala al-ma'siyah. Hatiiwi mzazi baba wala hatiiwi mzazi mama ikiwa watamtaka mtoto wao kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala au kufanya mambo ambayo yamekatazwa ni maasi. Lakin fi alwaqti nafsihi la budda min almusahabati bilma'ruf. Lakini hapa jambo muhimu sana la kuzingatiwa, pamoja na hayo, wakati huo huo ni lazima ukae nao kwa wema na uzuri, lazima ukae nao kwa wema na uzuri, pamoja na kuwa wao wakusukuma na kukulazimisha kuingia katika shirk, na kukulazimisha kuingia katika maasi, bado Allah subhanahu wa ta'ala akwambia wasahibhuma fi dunya ma'rufa, kana wao kwa uzuri hapa duniani. Alfaidatu as-sadisatu wal 20 kamalu ash-shari'ati fi da'watiha ila hifdhi al-ma'ruf wa mura'ati al-jamil. Subhanallah, hii aya yaonyesha ukamilifu wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukamilifu wa sheria ya Kiislamu katika kulingania watu kuchunga wema, kuchunga mazuri uliofanyiwa. Wa hadha wadihun, na hili jambo liko wazi. Famaa kauni al-abi al-mushrik au al-ummi al-mushrika yad'uwan ibnahuma ila ash-shirk, pamoja na kuwa baba ambaye ni mshirikina au mama ambaye ni mshirikina wamlingania mtoto wao katika ushirikina, fa inna Allaha yaqul, Allah bado hapo akwambia wasahibhuma fi dunya ma'rufa, kaa nao kwa wema duniani. Hadha idha kana al-abawani mushrikaini, hii ikiwa wazazi wawili ni washirikina, Allah akwambia kaa nao kwa wema. Fakaifa idha kana al-abawani mu'minaini la ya'murani illa bil khairi wala yad'uani illa ila albirri wal ihsan, vipi ikiwa wazazi wale ni waumini Waislamu, hawakuamrishi isipokuwa kheri, hawakuelekezi isipokuwa katika wema. Hebu tizama leo hali ilivyo, utamkuta mtoto asi muovu dhidi ya mzazi wake ambaye ni Muislamu. Ikiwa mshirikina, mzazi wako mshirikina, tena mlinganizi katika ushirikina kwa jihadi, yani afanya bidii na kila mbinu wewe uingie kwenye ushirikina. Wa injahadaka, wafanya juhudi ya kila aina wewe kuingiza katika ushirikina. Allah bado akwambia sahibhuma fi dunya ma'rufa. Kif akiwa muislamu asi ni zaidi wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Kif akiwa akuamrisha khairi, akuamrisha wewe sala, akuamrisha kuamka alfajiri ukiwa wewe umelala, mtoto jeuri kweli kweli, wewe utakuwa katika daraja gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala lau kama watu watazingatia haya. Alfaidatu as-sabi'atu wal-'ishrun la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumaasi muumba. Qala ta'ala wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Kwa hivyo kiumbe chochote kile kikikuamrisha kumaasi aliyeumba Allah subhanahu wa ta'ala, usikubali kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, hata akiwa ni mzazi wako. Mwanangu, tukua hii sigara nenda kaniwashie kwenye kaa pale la moto. Baba, maa kulli ihtiram, nitume katika kila kitu, lakini si katika hili jambo. Hii ni maasi, haya ni maasi, watakana uache. Lazima ukanifanyia? Si lazima. Katika hilo usimtii, lakini haijamaanisha kuwa usimtii umtolee maneno machafu, la, billati hiya ahsan. Nitume yoyote mengine nitakufanyia kheri, lakini si hili. Na wangapi katika wazazi kama hawa ambao wataka kuonyesha ubabe kuwa wao wazazi, amwambia mwanangu nenda kanioshe sigara, atakumwona ataenda maende wendi, we mimi babako. Sawa sawa. Mimi najua kijana mmoja avuta sigara. Wakati mmoja nikamnasihi, kwa nini uache hili jambo shekhe, maasi? Akasema wajua nani alinianzisha kuvuta sigara? Mimi nimelelewa na ammi yangu kama babake. Alikuwa kila siku akiniambia nenda kaniwashie sigara. Sasa sema mimi nikienda nikiwasha navuta kidogo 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 mpaka mimi nikawa mvutaji sigara nikiwa umri mdogo sana. Kile baba aona ni ubabe ule, kwa yeye amekuwa baba.
Lakini sawa sawa ni kuwa usimtii hata baba yako aliyokuzaa katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanangu kaniletee marungi yangu yale, utasimama mwenyewe. Mimi siwezi kufanya maasi. Kwa uzuri tu. Wataka maji nitakuletea, wataka juisi nitakuletea, wataka nini nitume, wataka mboga za mchicha nitakuletea ule, lakini marungi sikuletea, siwezi. Siwezi katika hilo, siwezi kukuletea. Naye akikuona ule msimamo wako sawa sawa, mwisho atakuheshimu msimamo wako. Na vile atakavyokufanyia vitimbi, wasahibhuma fi dunya ma'ruf, bado amiliana naye muamala mzuri, kaa naye kwa uzuri katika hii dunia. Wahtasib al-ajr 'inda Allah subhanahu wa ta'ala. الفائدة 28: أن أهل الضلال والباطل قد تكون منهم مجاهدة وبذل وسع واستفراغ للطاقة في نشر باطلهم والدعوة إلى ضلالهم. Wapotofu, watu wa batil, wakati mwingine huwa na mujahada kwa kadri ya vile wanavyoweza, ukaona wanabidii sana, wanabidii sana katika kueneza ile batil waliokuwa nayo, katika kulingania katika ule upotofu waliokuwa nao. Na hili ni jambo ambalo twaliona sisi. Ukaona watu wa bid'a wana nashati sana katika kulingania katika bid'a walizokuwa nazo, nashati ya hali ya juu sana. Na hili lipo kama kwa jamaatu tabligh, utaona nashati ya ajabu sana katika kuwalingania watu katika da'wa yao ile ambayo sio da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikujengewa katika kulingania katika tauhid ya ibada wala kulingania katika ilmu ya kisheria. Lakini pamoja na hayo wanabidii sana, wanabidii, wafuatiliza. Kwa hivyo watu wa batil waweza kuwa na bidii sana katika kuwalingania watu katika batili yao na upotofu wao. Wa hadha wadhihun fi qawlihi wa in jahadaka, mujahada wa kushikilia kwa nguvu wataka uingie katika ushirikina. Wa fi almuqabili qad yakunu min ba'dhi ahli alhaqqi kasalun wa futurun fi hadha albab. Na hii ni naqs kubwa sana. Ukampata mtu wa haki ameibeba haki, lakini mvivu, hakuna kama yeye katika kulingania watu katika haki. Mtu umepewa kazi, wewe ni imamu wa msikiti, aswalisha tu, na Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia katika ilmu, hata kama ni chache aweza kufikisha, lakini yeye bwana, si utufanyie darasa? Bwana wajua hivi vile, basi kikubwa yeye atatoa hutuba Ijumaa peke yake, msikiti maiti kabisa, hakuna dawa, hakuna lolote, na amebeba haki, ana haki. Watu wa haki watakikana wawe wachangamfu katika ile haki walioibeba kuifikisha kwa watu, kukabiliana na watu wa batil ambao wanabidii sana katika kufikisha batili yao kuifikisha kwa watu. Watu wa batil wamechangamka, kwa nini watu wa haki walale? Watu wa batil hawalali bwana, wanabidii sana kwa kila njia wanazoweza kufikisha. Kwa nini tena leo watu wa haki wakae wawe watafanya uvivu katika ile haki walioibeba? Huu ni upungufu mkubwa sana. Watu wachangamke, wafanye da'wa. Ikiwa ni imamu wa msikiti, baada alfajri darasa, baada ya dhuhuri darasa, mwaka mzima, si Ramadhani tu mpaka Ramadhani. Kuna watu da'wa zao za msimu, hizbiyun hawa da'wa zao za msimu. Unajua kwa nini? Kwa sababu Ramadhan nas muqbilun ila alkhair, watu wapenda khairi, kwa hivyo wakaa msikitini. Ikifika baada al-asri, hata wale wenye kuwa kazini waacha kazi waje kukaa msikitini, kwa sababu saumu imewazidia pale, basi utafuta mahali wakaenda wakakaa ili wapumbazwe na darasa, si ati wasome. Sasa badala ya kutembea tembea huku na huko, na afadhali nende nikakae mahali. Sasa wakati ule ndio wanaotumia wengi katika mahizbiyun hawa wengi, Ramadhani mpaka Ramadhani ndio dawa mtu yefanya. Asajua baada al-asri nitapata watu pale wengi pale, Basi akishaona ule msikiti umfurika hapa mpaka mwisho, oh, azungumza, aweza kuzungumza hapo jisari zima anyamazi, katoa na visa na nini na vitekesho pale, visa vingi pale na balaa mpaka amalize. Lakini njoo ishe Ramadhani utafute huu msikiti baada ya alasiri siku ya Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine, tafuta darasa uzione hizi darasa za baada ya asr wazienda wapi baada ya Ramadhani? Huenda wapi? Utasema zitapelekwa baada al-maghrib. Pia baada al-maghrib pia tutague Jumamosi na Jumapili, kwa sababu ndio watu kupumzika, ndio tutague pale ikiwa tutaweka. Lakini Jumatatu mpaka Ijumaa nani atakayeketi bwana baada al-maghrib? Watu watakwenda kuangalia nini? Habari. Mtu wa haki wabaki hata kama na mtu mmoja, hata kama anayehudhuria ni mtu mmoja, lakini maadamu aifikishe ile haki, fikisha. Wala usiangalie wengi wa watu au uchache wa watu wanaokuja kusikiliza, si muhimu. La yahdi Allahu bika rajulan wahidan, mmoja peke yake atosha. Na kuwa na ikhlas na kuwa na subra. Hii ni stage tu utapita. Hii ya kuwa na watu wachache kwenye darasa ni martaba lazima katika da'wa upitie. Kwa watu wachache hawahudhurii darasa. Kwani tangu da'wa salafia ianze, kwa mfano Mombasa hapa, miaka mingapi? Miaka mingi sana. Lakini pamoja na hayo wanahudhuria ni wengi, wachache tu, watu wachache sana. Hapa tulipokaa hatufiki 15 sisi. Tumekaa hapa sasa hii hatufiki 15 kwa haraka haraka, ni watu 10 tu tumekaa hapa. Tusikilize. Watu 10 peke yake tumekaa hapa. Ndio tuache dawa kwa kuwa waje watu 10. Lakini wewe angalia watu 10 wale wanaohudhuria pale kwenye darasa, kisha watu wa batili wasikie yale maneno yanayozungumzwa pale ndani, la ilaha illa Allah, wasikia wanasema usiwe na wasiwasi, ndo tutungulie hapa msikitini kwetu kuna madirisha mengi makubwa, tungulie uone nani wanaosoma. Si wengi watu, watu wachache tu, acha wasiwasi. Lakini ni haki ndio inaogopewa. Ile haki inapozungumzwa watu huiogopa sana. Kwa hiyo usijali anayekuja kuhudhuria katika darasa ni mmoja ni wawili, inshallah uwe peke yako. Pengine kuna majini huja kusikiliza wewe hujui. Inshallah uwe peke yako, kaa usome Qur'an, kaa usome Qur'an. Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili hafidhahullah aelezea kuhusu mmoja katika mashekhe wake walikuwa wakisomesha Masjid an-Nabawi. Asema hata asipokuja mtu afungua kitabu yasoma peke yake, asoma akimaliza huyo enda zake. Si nishafikisha? Si jukumu langu mimi kufikisha, shafikisha. Kwa hivyo watu wachangamke katika da'wa, watu wachangamke katika da'wa, watu wafanye da'wa kokote unapokwenda, fanya da'wa. Si mwalimu wa madrasa mimi basi, si mwalimu wa nini basi. La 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 la. الرسول كان يدعو إلى Allah حتى على الحمار, hata akiwa juu ya punda pia alingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ghulam inni uallimuka kalimat. Ibn Abbas yuko na yeye juu ya punda na kufundisha maneno, sikiliza vizuri. Ihfadhillah yahfadhka, ihfadhillah tajidhu tujahaka, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam, mpaka mwisho wa hadithi. Juu ya punda. Da'wa kila mahali. Ndio kuna watu ukiwaona wamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi wa rabbi, kila ukiwaona wakukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwaona wakumbuka da'wa. Kwa sababu gani? Kila mahali alipo ajaribu kufikisha. Akikaa kula na mtu akimwona na makosa katika kula kwake, billati ya ahsan, angalia hii ni katika adabu za kula, hii sunna ya Mtume sallam, usiwache hii ni sunna, hii makosa. Akiwa katika madrasa ni hivyo, akiwa msikitini ni hivyo, akiwa kokote nyumbani hali yake ni hivyo. Na kuna wengine ukiwaona tu vile wakumbuka dunia tu, ukiwaona tu ni dunia mwanzo mpaka mwisho.
Kuna watu wameibeba da'wa katika maungo yao waipeleka, na kuna wengine wameipandia da'wa juu iwapeleke wao, wameifanya ndiyo njia, kipandio ndiyo njia ya kula pale. Sallallahu alaihi wasallam. الفائدة 29: التفريق بين عدم الطاعة والعقوق. Lazima kutofautisha baina ya kutomtii yule mzazi katika lile baya alilokuamrisha na kumuasi yule mzazi. Hivi ni vitu viwili tofauti. فبعض الناس yukhlitu fayaj'aluhuma sawa'an, kuna baadhi ya watu huchanganya baina hivi vitu viwili akavifanya ni kitu kimoja. Wasawabu anna bainahuma farqan, na usawa ni kuwa kuna tofauti baina vitu hivyo. Qala Allah ta'ala fala tuti'huma wa lam yaqul fa'uqahuma, amesema usiwatii katika hilo, hakusema sasa waasi wafanyie uovu sasa, la, hajasema hivyo. Kwa hiyo kuna tofauti baina ya vitu viwili. الفائدة 30: فضل الصحابة وخيار الأمة. فضل الصحابة وخيار الأمة، فضل يا صحابة na wale wabora katika huu umma. Yu'khadhu dhalika min qawlihi ta'ala wattabi' sabila man anaba ilayya, na wewe ushike njia ya anayeelekea kwangu. Hapa kuna fadhila ya masahaba. Wa idha nadharta fi hali as-sahabati wa khiyar al-umma tajidu anna halahum hiya halu al-munibina ila Allah jalla wa ala. Ukiangalia hali ya masahaba na wabora katika huu umma, utapata kuwa hali zao hawa watu watukufu ni hali za wale walioelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha tajidu ba'd al-mufassirin yaqulun au yaqulu wattabi' sabila man anaba ilayya ay Aba Bakr. Kuna wengine katika wafasiri wasema wattabi' sabila man anaba ilayya, yani shika njia ya anayeelekea kwangu, anayekusudiwa hapa ni Abu Bakr. وبعضهم يقول واتبع سبيل من أناب إلي أي الصحابة، na wengine nasema bali ni masahaba. وهذا كله تفسير للنص ببعض أفراده أو بأفضل أفراده. Na yote hii ni tafsiri ya nas kwa afrad. Kwa mfano katika masahaba ukamtaja Abu Bakar, na katika watu wema njia yao ya kuelekea kwa Allah masahaba afrad. Hadha yadulluna ala fadli as-sahabati wa fadli khiyari al-umma, na hapa kuna dalili ya fadla ya masahaba na fadla ya wabora katika huu umma. Wa annahu yanbaghi alaina an na'rifa sabila haula'i al-akhyar al-amathil wa an nattabi'a sabilahum, na kuwa yatakikana na yatupasa sisi kuijua njia ya hao watu wa kheri walio mfano mzuri kwetu sisi, na tufuate njia yao, tufuate njia ya masahaba. Wa an nahdhara ittiba' ghair sabili almu'minin, na tutahadhari kufuata njia isiyokuwa njia ya waumini. Wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Mwenye kumuasi Mtume صلى الله عليه وسلم baada ya kubainikiwa na uongofu akafuata njia isiyokuwa njia ya waumini, tutamwelekeza huko huko alikoelekea katika upotofu, kisha tumtumbukize ndani ya moto wa Jahannam, aonje adhabu ya Jahannam, waliyadhu billah. Na ni makazi mabaya yaliyoje ndani ya moto wa Jahannam. الفائدة 31: أهمية اختيار الجليس، muhimu wa kuchagua wa kukaa naye. Falaysa lilmu'mini an yajlisa ma'a man shaa, mu'min hana khiari ya kukaa kwa anayemtaka yeye tu, kila anayetaka kukaa naye atakaa naye tu, la. وكم قد يحصل من ضرر للإنسان بسبب الجليس، madhara mangapi yanayoweza kumpata mtu kwa sababu ya yule anayekaa naye. Mu'min hana ruhusa ya kukaa na mtu yoyote anayetaka tu akae tu, la. Kuna madhara kwa baadhi ya watu, ukikaa na wao pata madhara. La kushangaza, Upate mtu hachungi yule anayekaa naye, lakini katika mambo yake ya kidunia huchunga sana yule anayefanya naye biashara, achunga sana, aogopa asije akafanya biashara na mwivi akaibiwa. Lakini haogopei dini yake kuwa akaa na mtu ambaye ni mzushi atamuharibia yeye katika dini yake, hilo haliogopi. Falabdu mutalabun bi an la yajlisa ma'a kulli ahad, atakikana mja asikae na kila mtu. Wa innama yujalisu ahla alkhairi walfadli wannubl, akae na watu wa kheri, watu wa fadla, waungwana ndio wakae na wao. Wa hadha aidan mustafadun min qawlihi wattabi' sabila man anaba ilayya. Na hii tupata faida katika hiki kipande cha aya, fuata na shika njia ya anayeelekea kwangu. Na wewe tizama hawa mubtadia ambao ahlu sunna huwaonya watu kukaa na wao na kuwasikiliza. Mara nyingi tu haya aambiwa asije kunisikiliza mimi kwa sababu mimi ni mzushi. Sasa afadhali anisikilize mimi ama akae na mvutaji bangi pale nje. La wewe la mvutaji bangi, na pengine mvutaji bangi mbora kuliko wewe. Kivipi? Kwa sababu bangi ni maasi, ni maasi, na wewe unachokifanya ni uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni jambo ambalo lajulikana kwa kila anayefahamu ilmu kisawasawa kuwa bid'a ni kubwa zaidi dhambi yake kuliko maasi. Kwa sababu maasi mtu aweza kurudi nyuma akijua ni kosa, bid'a ajiona yuko katika haki hawezi kurudi nyuma, au ni nadra kurudi nyuma. Sasa ikiwa wewe waona kukaa na mvutaji bangi makosa, kwa nini sio makosa kukaa na mzushi? Si mwafahamu nazungumza nini? Yeye aweza kuzungumza pale hadithi mathalul jalis salih wa jalis su, akaizungumza hiyo hadithi. Kwa usikae na walaji marungi, usikae na wavutaji bangi, usikae na kadha, akaonya watu kukaa na watu ambao wafanya nini? Maasi. Sawa sawa. Lakini umesahau kuwa kuna umuhimu zaidi mtu kutokana na nani? Na mzushi, kwa sababu yule atamuathiri katika dini yake na kumtumbukiza katika upotofu. Kwa hiyo huyu ndiyo kuna haki zaidi ya watu kuonywa kukaa na yeye. Lakini huku sasa wapakimbia, haswa mahizbi hupo wapakimbia. Sasa pana lawama hapa. Hapa pana lawama pa kuambia watu, waona yule usikae naye, yule mubtadi', yule kadha, usikae naye. Sasa kubwa hapo atakwambia, ona usikaze kusengenya watu tu wale, sema yule hivi yule vile. Ndio pale anikumbusha maneno ya Imam Ahmad rahmatullah alayhi, lamma suila an rawi min ruwat alhadith, alipoulizwa kuhusu mmoja katika wapokezi wa hadith akamzungumza vibaya kuwa hadithi yake ipokelewe huu ni kadha. Akasimama mmoja katika watu walio na fikra kama hizi akamwambia, huogopei kuwa wasengenya? Ama takhsha annaka ghtabta ar-rajul? Qala uskut ya jahil, nyamaza we jahil wewe. Idha sakatta anta wa sakattu ana famata yu'rafu au as-sahih min ad-da'if, lini itajulikana kuwa hii ni sahih na hii ni dhaif ikiwa wewe na mimi tutanyamaza tusiseme ukweli? Na nyote mwasoma vitabu vya rijal, ukiingia katika maktaba ukiangalia utakuta kuwa katika masala ya rijal adhuafa, yani wale wote wamesengenywa, sio adhuafa. Tena afadhali wale waweza kuwa wako katika sunna lakini ni dhaifu hifadhi yake au kadha. Huyu mubtadi' aswa dajjalun min ad-dajajila, kasikia watu kama hao. Dajjal anayewapeleka watu kombo katika dini yao, huyu ndio ana haki zaidi kufanya nini? Watu kuonywa dhidi yake. الفائدة الثانية والثلاثون فضل الإنابة إلى Allah، فضل يكوelekea kwa Allah سبحانه وتعالى، ومكانة المنيبين na cheo kikubwa cha wale wanaoelekea kwa Allah. وهذا ظاهر من قوله واتبع سبيل من أناب إليه، iko wazi sana katika hii sehemu katika aya.
Kuwafuata na shikilia njia ya wale wanaoelekea kwangu. Faja'ala Allahu sabila almunibina sabilan tuttaba' wa tariqatan tuslak. Allah akajalia njia ya wale wanaoelekea kwake ni njia inayofuatwa, njia ambayo mtu atakikana ashikamane nayo. Walinabatu ila Allah tatadhammanu arba'ata umur. Mtu kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake ina mambo manne. Mahabbatahu, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, tatadhammanu mahabbatahu walkhudu'a lahu waliqbal alayhi wal-i'rad amma siwahu, kumpenda, kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kupuuza yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika vile vinavyoabudiwa kwa batili. Kwa ukawacha vyote ukaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn al-Qayyim, fala yastahiqqu isma al-munib illa man ijtama'at fihi hadhihi al-arba'a. Hastahiqi mtu kuitwa huyu ameelekea kwa Allah isipokuwa ikikusanyika haya mambo mangapi? Manne. Wa tafsiru as-salaf li hadhihi al-lafdha yaduru ala dhalika. Na tafsiri ya salaf katika lafdhi hii yazunguka katika maana haya manne. Alfaidatu الثالثة والثلاثون أن أعمال العباد كلها محصاة عليهم يجدونها حاضرة يوم القيامة. Amali zawaja, amali zao zote wamedhibitiwa na kuhesabiwa, watazipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Ni Allah akamalizia na kusema thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kwangu mimi ndiyo mtarejea. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiko marejeo yetu sote. Allah asema na mimi nitakuambieni mliokuwa mkiyatenda. Alfaidatu rabi'atu wathalathun anna ash-shirka la burhana alayhi wala hujjata li ahlihi alayhi. Shirki haina hoja yoyote, wala wanaoshirikisha hawana hoja. Na waambieni hivi, hata hawa wanaojinasibisha na Uislamu na kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuabudu makaburi na mengine, hawana hoja yoyote. Hata ubabaishaji wao pia wajigonga gonga pale pale, hawana hoja aina yoyote, sababu shirki haina hoja. Mwambie atoe aya, wallahi utasikia hata siku moja mwenye kuamrisha watu kuomba maiti akikupa aya hata moja. Na aya akiitaja hiyo tafsiri ataitaja ni tafsiri yake ameitoa mfukoni, si tafsiri ya Qur'an. Hakuna tafsiri kama hiyo. Minkisihi ataitoa mfukoni. Ndio pale sema hatta zurtumul maqabir, hawakuiona mawahabi aya hatta zurtumul maqabir, mpaka mmezuru makaburi mkaenda mkaomba na maiti sijui. Hatta zurtumul maqabir ndio manake. Wapi na wapi? Alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabir, yani hatta muttum, mmekufa mpaka mkaingizwa makaburini wala hamjafanya amali yoyote. Imeitwa ziara kwa sababu, sikiliza, imeitwa ziara pale kwa sababu haukai milele kaburini, siku ya kiyama utatoka. Ndio maana ikaitwa ziara, wala haijamaanisha nenda kazuru makaburi ombe maiti. Hii tafsiri ya kiami, tafsiri ya kiami, mtu ambaye hajielewi tafsiri kama hii. Ndio pale wagharabibu sud na kunguru weusi. Hii ni tafsiri wagharabibu sud, mmoja sema na kurabu weusi, ndio tafsiri hiyo. Sasa ikiwa utafanya Qur'ani kama hivyo unavyotafsiri hivi, basi ndio labda utaleta hoja hoja zako ambazo hazina msingi wote, lakini shirki haina dalili, shirki haina hujja. وهذا مأخوذ من قوله وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم. Na pindi wakikushikilia kunishirikisha na ambayo huna elimu nayo, sababu haya shirka haikushuka na ilmu aina yote. وهذا مثل قوله تبارك وتعالى ومن يدعو مع Allah إلها آخر لا برهان له به، sababu shirka haina hujja.
Fashirku ayan kana naw'uhu, shirki iwe aina yoyote, wa ayan kanat sifatuhu la burhana alayhi, shirki itakavyokuwa haina hujja ya aina yoyote wala dalili ya aina yoyote. Hadhihi sifatun lazimatun lishirki fi kulli ahwalihi wa fi jami'i suwarihi, hii ni sifa iliyolazimiana na shirki katika sura zake zozote zinazokuja. Maadamu ni shirki haina hoja, wewe jua hivyo. Alfaidatu alkhamisatu wathalathun, kumalizia na faida hiyo, ahamiyatu at-ta'kid 'inda da'wati an-nas ila al-khair nahim 'an ash-sharri بالرجوع إلى Allah ومجازاته العباد على ما قدموه في هذه الحياة. Umuhimu wa kutilia mkazo wakati unapolingania watu katika kheri na kuwakataza kutokamana na shari, utilie mkazo kuwakumbusha kurejea kwao kwa Allah subhanahu wa ta'ala na malipo watakayopata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile walichokitanguliza katika uhai wao wa dunia. Fayambaghi ala duati muraatu hadha al-amr fi ad-da'wa, yatakikana walinganizi wachunge ili jambo katika kuwalingania watu. Daima wakumbushe watu kuwa twarejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sote twarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda mtu akaogopa akarudi nyuma, na ambaye tayari yuko katika njia ya haki ashikamane na ile njia asiiwache. ولأهمية التأكيد على ذلك تكرر في قصة لقمان في قوله إلي المصير وقوله بعده إلي مرجعكم. Tizama hapa ya kariri, Allah awakumbusha kurejea kwake, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فهذا أمر يحتاج الناس إلى التذكير به مرات وكرات حتى يرسخ في أذهانهم قدومهم على الله. Hili jambo latakikana likaririwe mara kwa mara mpaka ingie katika nyoyo zao ndani kabisa, kukumbuka kuwa watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. ومجازات Allah تبارك وتعالى لهم على الأعمال التي قدموها في هذه الحياة, na malipo watakayolipwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali walizozitanguliza katika uhai wao wa dunia. Liyuhsinu listi'dada wattahayyu'a liyawm al-ma'ad, ili wapate kujiandaa vizuri kwa ajili ya siku ile watakaporejea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.